Mafanikio ni lengo la kila mtu, lakini si kila mtu atafikia kilele cha mafanikio. Hii ni kwa sababu ili ufanikiwe, kuna sifa muhimu ambazo mtu anapaswa kujijengea. Sifa hizi si rahisi kuzipata, zinahitaji nidhamu, juhudi na wakati mwingine maumivu ili kuzikamilisha. Katika makala hii tutajadili sifa 10 za watu wanaofanikiwa kwenye maisha. Je, wewe una sifa ngapi kati ya hizi? Sasa hebu tuangalie. Sifa ya kwanza ni kuwa na maono na malengo. Watu wanaofanikiwa katika maisha huwa na maono ya wapi wanataka kufika na malengo ya jinsi ya kufika huko. Wanauelewa kamili wa kile unachokitafuta na unajua mikakati ya kufanikisha hilo. Bila kuwa na maono au malengo, ni vigumu sana kufanikiwa. Sifa ya pili ni uwezo wa kujifunza na kujiboresha. Mafanikio huja kwa wale wanaojiendeleza mara kwa mara. Watu wanaofanikiwa hawakomi kujifunza. Wanajitahidi kujiboresha kila siku, iwe ni kupitia elimu rasmi au kwa kujifunza kutoka kwa uzoefu wa maisha. Kujifunza ni muhimu kwa ukuaji wa kibinafsi na kibiashara. Sifa ya tatu ni uwezo wa kutatua matatizo. Watu wanaofanikiwa ni wale wanaopenda kutatua matatizo ya watu. Mafanikio yako yamejificha katika matatizo ya watu wengine. Kwa kadri unavyosaidia kutatua matatizo ya wateja wako, ndivyo unavyopata nafasi ya kupanda vyeo, kuongezewa mshahara na kupata mauzo makubwa. Katika uongozi, kadri unavyosuluhisha matatizo ya jamii, ndivyo unavyopata heshima na umaarufu. Matatizo huzaa fursa na maendeleo. Sifa ya nne ni kutokukimbia matatizo. Katika matatizo kuna baraka, upendo na fursa za biashara. Ukikimbia matatizo, unakosa nafasi ya kuboresha maisha yako na ya wengine. Mafanikio yako yanategemea jinsi unavyokabiliana na changamoto. Badala ya kulalamika au kumnyoshea mtu kidole lawama, jitahidi kutatua matatizo hayo. Matatizo yakitatuliwa, fedha na mafanikio huja kwa urahisi. Sifa ya tano ni nidhamu na ufuatiliaji. Hakuna mafanikio yanayokuja bila nidhamu. Watu wanaofanikiwa ni wale wanaofuata ratiba na mipango yao kwa umakini mkubwa. Wanajua kuwa kujituma na nidhamu ni nguzo kuu za mafanikio. Wanajenga tabia ya kufanya mambo kwa wakati na wanadhibiti maisha yao kwa kufuatilia malengo waliojiwekea. Sifa ya sita ni kuwa na uhusiano bora na watu wengine. Mafanikio hayawezi kupatikana kwa mtu mmoja pekee. Watu wanaofanikiwa wanajua umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na wengine, iwe ni katika biashara, familia au jamii kwa ujumla. Wanajua jinsi ya kushirikiana, kujenga mitandao ya watu wenye maono sawa na kupata msaada pale wanapouhitaji. Sifa ya saba ni uvumilivu katika changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha. Watu wanaofanikiwa hawakati tamaa kwa haraka. Wana uvumilivu wa kukabiliana na hali ngumu na kushinda changamoto hizo. Wanajua kuwa barabara ya mafanikio haiko sawa kila wakati, na uvumilivu wao huwasaidia kuvuka kila kipingamizi wanachokutana nacho. Sifa ya nane ni uadilifu na uwajibikaji. Mafanikio yanahitaji uaminifu na uwajibikaji. Watu wanaofanikiwa ni wale wanaofanya kazi zao kwa uadilifu, wanaofuata sheria na wanaosimamia vitendo vyao. Wanawajibika kwa matendo yao na hawatafuti mtu wa kumlaumu pindi wanapokosea. Uwajibikaji huwafanya kujenga imani na heshima kwa watu wengine. Sifa ya tisa ni kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Watu wanaofanikiwa si wale tu wanaofanya kazi kwa bidii, bali pia wanajua jinsi ya kufanya kazi kwa maarifa. Wanapanga mikakati ya kutimiza malengo yao kwa njia bora zaidi. Kujua jinsi ya kutumia maarifa yako na vipaji vyako ni muhimu katika kufikia mafanikio ya muda mrefu. Sifa ya 10 ni kuwa na dhamira imara ya kiroho. Watu wengi wanaofanikiwa duniani wanazingatia pia maisha ya kiroho. Mafanikio ya kweli yanatokana na hali ya ndani ya kuridhika na maisha yako pamoja na kujali ustawi wa wengine. Mafanikio sio jambo la bahati. Ni matokeo ya kujituma, kujijenga na kufuata sifa hizi 10. Ukizijenga sifa hizi katika maisha yako, utajiweka kwenye njia ya mafanikio makubwa. Kumbuka kuwa mafanikio yako yamejificha katika matatizo ya watu. Jitahidi kutatua matatizo, kuwa na maono na uendelee kujifunza. Mwisho wa yote utapata mafanikio unayoyataka. Asante sana kwa kufuatilia video hii. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili watu wengine pia waweze kunufaika na video hii. Karibu sana katika video zinazofuata.